Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Sasa Kajala baada tu ya kuachana na Harmonize tunaona ameendelea na maisha yake. Sasa kikubwa ni kwamba inasemekana kwamba Kajala ni kwamba ameweza kupata dili nono. Dili nono ambalo linamuingizia pesa za kutosha. Sasa bwana yeye akiwa pamoja na mwanae wakitoka ndani ya Range, ilikuwa ni Range Rover au sio? Range Rover, Range Sport ambayo ni gari ambayo inasemekana kwamba alipewa na Harmonize. Sasa tunaona wanasema kwamba wanafanya tangazo. Kiufupi tu ni kwamba Kajala aliweza kupendeza sana. Sasa Juma Lokole akaandika ni muda wa kuingiza pesa. Sasa unajua siku zote sasa hivi makampuni wamekuwa wakichukua mahusiano ya wasanii kama fursa ya kuweza kufanya matangazo na pia kuweza kujipatia kipato na pia kuweza kukuza brand zao na makampuni zao. Kwa hiyo tunaona kama kwa mfano Kajala alivyoachana na Harmonize, imekuwa ni fursa kwa makampuni pia kuweza kumwamini pia kuweza kumpa dili la ubalozi. Kwa maana yake ni kwamba kuna dili la ubalozi ambao ameweza kulipata baada tu ya kuachana na Harmonize. Sasa kumbuka kila zuri pia linakuwa lina kasoro yake, au sio? Sasa ngoja nikusomee comment utafahamu ni kasoro gani ambayo wameiona mashabiki katika hii red carpet ambapo tumemuona Kajala pamoja na Paula wakiwa katika muonekano fresh kabisa. Sasa Juma baada ya kuandika kwamba muda wa kuingiza pesa, mmoja anasema napenda Paula anavyocheka alafu karembo mashallah. Mwingine akasema kwamba uongo zambi wamependeza, yani hadi raha. Ila Kajala ni chuma cha zamani. Lakini ukipiga brush kidogo tu kinawaka, kinapambana na mtoto wake. Yani akimaanisha kwamba umri wa Kajala ni mkubwa kidogo, ni wa kitambo. Kama unakumbuka kipindi kile unaangalia mabanda kwenye sinema. No, unaangalia sinema kwenye mabanda. Kumradhi, Kiswahili nacho pia ni changamoto. Kipindi kile ambacho watoto sasa hivi tunaona kina Harmonize, kina Rayvanny wanafanya fresh. Kipindi hicho walikuwa wanaangalia sinema za Kajala kwenye mabanda, vibanda umiza, wanalipa 250 wanaangalia. Lakini leo hii tunaona bado anazidi kutrend, manake yuko poa sana. Mmoja akasema kwamba Kajala na mdogo wake wanahangaika jamani, ndio maana shule imemshinda. Itakuwa mama yake alikuwa anamwambia andika mikolongojo mwanangu ufeli, uje tudange wote, ila wamependeza wenyewe wadangaji sugu wetu. Sasa hapa unaona dosari nilikuwa nakwambia kwamba kizuri huwa hakikosi kasoro, kwa sababu kiufupi tu wamependeza na pia wameweza kupata deal la ubalozi na the way image yao imeweza kutumika fresh, au sio? Sasa huyu anasema kwamba inawezekana Kajala ndiye aliyesababisha hata Paula kuweza kumwambia mwanae, yani Kajala kumwambia Paula aweze kuandika mikolongojo. Yani huko shuleni bwana mwanangu, hebu nenda kaandike mikolongojo, yani korokocho, vitu kama hivyo, afu njoo huko tupige pesa, au sio? Sidhani kitu kama hicho. Aya, mwingine akaandika kwamba mashallah, sijui kwa nini ninawapenda. Mwingine sema mwenyewe Kajala akaona isiwe shida, kamuingiza mwanae kwenye soko. Mama yake sasa kilomita zishasoma. Mwingine anasema kwamba namhurumia sana mtoto, anatumika sana na bado mdogo. Aya, mwingine anasema kwamba du, Kajala hawezi kupanda ngazi na hilo gauni lake. Sema wampendeza sana. Sina mwanasheria tezo ila ningetia neno. Maana yake angeweza kutia neno. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.